Na wasalimu tena. Hamjambo watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Basi karibu. Naitwa Dr. Wilson Tayo. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Channel hii naona mmeipenda na ninapenda kuleta mavumbuzi mengi yatakayowasaidia sana katika mafundisho na katika maisha. Sasa leo ninataka kuhusika na kupeana suluhisho, jibu kwa watu ambao wanapitia ndoto zifuatazo. Ya kwanza, kukimbizwa. Kama unaota kwamba mara nyingi unakimbizwa, hizo ndoto si mzuri. Ndoto za kukimbizwa si mzuri, na unaweza kuwa unakimbizwa na wanyama ama utakimbizwa na watu usiowajua, au watu unakimbizwa tu na watu unajua. Lakini kama ni ndoto za kukimbizwa, nitakupa jibu katika hii video. Ndoto ya pili itakuwa ni wale mnaota mnang'olewa meno ama meno imeng'oka. Ndoto ya kuota kwamba meno inang'olewa ama imeng'oka, hiyo ndoto ni mbaya. Nitakupatia jibu kwa hii video. Unaota kwamba meno imeng'oka ama umeng'olewa meno, ni ndoto negative, nitakupatia jibu. Ya tatu ni kama unaota kwamba kitu fulani kimeshika moto, pengine umetoka nje ukapata boma lako imeshika moto, nyumba imeshika moto, au gari lako limeshika moto, au unapata kwamba ni kitu fulani chako cha dhamana lakini kimeshika moto. Ndoto za kuona kwamba kitu fulani imeshika moto, hizo ndoto ni mbaya. Nitakuletea suluhisho katika video hii. Jambo lingine ni kuota kwamba unapigwa bunduki ama unapigwa risasi. Ndoto za kupigwa risasi au bunduki ni ndoto mbaya. Nitakupatia suluhisho vile unaweza fanya hizo ndoto zikakomaa na zisije zikatokea tena. Ndoto ingine ni kuanguka. Wale mnaota kwamba uko mahali alafu unaanguka, unatembea unaanguka, ama umeshikilia kitu na kinang'oka, inabidi uanguke. Hizo ndoto ni mbaya na nitakuletea suluhisho hapa. Jambo lingine ni kuzama. Unaota kwamba unazama. Kuna wale mnapenda kuota mnazama, unapita kwa bahari ama unapita kwa nchi, mji, baharini ama katika lake, unapata unaota kwamba unazama. Hizo ndoto ni mbaya na nitakupatia majibu yake. Kama pia unaota kwamba unakuwa attacked na watu, either wanyama ama wanadamu, lakini unaota kwamba you are being attacked, umevamiwa, kwamba unavamiwa, basi hiyo ndoto ni mbaya, takuletea jibu lake vile utafanya. Kuota kwamba uko uchi pia ni ndoto mbaya. Wale mnaota mnatembea uchi katika market ama katika watu, mko katikati ya watu, unaota kwamba uko uchi, ni mbaya, nitakupa jibu. Ndoto kama ya mtingiziko wa ardhi pia ni ndoto mbaya, hiyo nitakupa jibu. Kupata ndoto kwamba umepotea, kuna kitu unatafuta alafu unapotea, unakosa njia, mahali pa kutokea, kiendo kutokea hivi, hiyo ndoto ni mbaya, itakuletea jibu. Kuota kwamba unalishwa vitu kwa ndoto ama unakunywa vitu kwa ndoto ni mbaya. Kuota kwamba wale mnaota mnafanya ngono na sura ambazo mnazijua ama hamzijui, na wengine ni wanyama wanakuja wanafanya ngono nyinyi katika ndoto. Hizo vitu nitakupa jibu katika video hii. Utafanya namna gani ndio uweze kutatua matatizo ya aina hii? Tafuta miracle leaf, hii tawi la miujiza ama la uhai. Unalijua, unaweza kulifikia ama hauwezi kulifikia. Hii itaweza kusaidia. Tawi lingine ni ogrisi leaf, fertility leaf kwa kizungu, fertility leaf, ogrisi kwa Igbo naita fertility leaf kwa kizungu. Ili tawi pia linaweza saidia kama hauwezi pata ili la miujiza, utaweza kupata ili itaweza kusaidia. Utafanya namna gani ndio uweze kutatua mambo haya? Tafuta jani ile nimekuambia, alafu tafute yai la kienyeji.
Yai la kienyeji, toa ndani ile lea inayofanana hivi, ile ya yellow, toa ndani, ubaki na ile nyeupe. Chukua chungu, weka kwa jiko, chemsha majani haya, umwage ile lea ya mayai. Inaweza kuwa mayai 3 na inafaa. Na majani haya unaweza tumia majani 3 mpaka 7. Moja haiwezi, 3 mpaka 7. Ndio unavunjia ndani, unapika kwa dakika kama, chemsha kwa dakika kama 30. Alafu ukishapoesha maji yale yaombee pamoja na Zaburi 123. Abeg, Zaburi 23, sio 123, Zaburi 23. Omba ukisobea hiyo maandiko na uombe Mungu. Pia uombe Zaburi 33 na 5, uombe pia nayo. Unaisoma kwa sauti, alafu unaomba kuelekea kwa maji yale. Ukimaliza utatumia kwa siku 3 ukioga. Kuoga kwako yale maji utakuwa ukichanganya katika maji ya kuoga. Utaoga jioni ukienda kulala, siku ya pili na siku ya tatu, basi utaona kwamba zile ndoto zimekatika kabisa, na hakuna siku utapata wild dreams, hakuna siku utaamka huu ukiwa unashangaa kuota kwamba magari imekuacha itaisha, kitu kimekuacha, ama unakimbizwa na wanyama, ama unapata ndoto za ngono na wanaume au wanawake, itakuwa ni kikomo. Mungu akujalie wewe unayesikiliza video hii na unayetazama. Wale mna comment video zangu kwa watu wengine, Mungu awabariki. Video hii nimeileta na moyo wangu wote kuwapatia suluhisho kwamba mkifanya vile ndoto za aina ile zitakomaa. Na wacha nikueleze kwamba zile ndoto si nzuri. Zile ndoto zina vitu zina play katika maisha yako wakati unazipata. Ni maadui makubwa wanatumia hizo. Kwa hivyo nimesimamisha kwa kupatia ile suluhisho, na Mungu wa mbingu akujalie, Bwana kuwezeshe kushinda na kupata hii matao, ufanye kutuliza na kuondoa hayo maumivu. Mungu akubariki, na mtazamaji, Bwana akupatie haja ya moyo wako. Asante.